Mimi naitwa Kilo Charles, ni mwananchi wa kijiji cha Miono, nikiwa hapa kwenye daraja hili la Mguzi, daraja ambalo leo tuna siku ya tano kabisa. Ni hali kama hii ambayo mnayoona hapa. Daraja hili ni daraja kubwa ambalo linapita njia mbalimbali. Watu wanaenda Sadani wanapita njia hii, watu wanaenda Mkange wanapita njia hii. Leo ni siku ya tano, barabara hii maji yamejaa kiasi hichi, wananchi wanakosa huduma kabisa. Unaona ng'ambo ya kule, watu wa kule ni wa kule na wa huku pia ni wa huku. Wananchi wanapata shida na wanateseka. Tunachokiomba serikali kwa namna moja ama nyingine iweze kutusaidia kwenye daraja hili, kutujengea daraja kubwa ili mradi wananchi waweze kupata huduma kwa muda wote na wakati wote. Daraja hili ni daraja la muda mrefu sana. Kwa hiyo tunaomba serikali kupitia rais wetu John Joseph Magufuli atusaidie daraja hili liweze kutengenezwa. Hiki ni kijiji cha Miono, daraja hili ni kubwa kweli kweli, na siku ya leo mnavyojionea hapa, wananchi wameshindwa kupata huduma mbalimbali. Wa huko ni wa huko, wa huko ni wa huko. Hapa leo tuko hapa, lakini kuna moja mwingine tumeshazika watu wengi sana, na juzi tumeweza kuzika watu wengine kupitia na daraja hili, daraja ambalo linaleta maafa. Tunaomba serikali iweze kutusaidia kututengenezea daraja hili.
Naitwa Juma Kibarati wa Miono Bagamoyo, ni dereva wa bodaboda. Yaani tunapata adha kubwa ndani ya daraja hili. Wenzetu wananchi wa Mkange hapo katikati kuna daraja zuri tu limejengwa. Adha kubwa tunapata daraja hili hapa na la Mligaji. Kwa hiyo tunaomba serikali yetu tujengee madaraja makubwa, sio ya makarafati yaliokaa kama mabeseni hivi. Mtoto amekufa juzi tu hapo kwa ajili ya maji haya haya, ila viongozi wetu wanatuangalia kama picha. Tunateseka sasa hivi, hatupati huduma kwenda huku wala huku. Poa babu. Tayari mzee wangu. Oya. Shika.
Kwa jina naitwa Hassan Msenga, ni mwananchi wa kijiji cha Miono. Kusema ukweli, tunapata shida katika hili daraja letu hapa, tunapoteza vijana wenzetu, kama mfano kama Shaibu Jamali tumemzika juzi, tumeshirikiana kwa kumtafuta hadi wazamiaji wamekuja, tukashirikiana nao kwa pamoja, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumempata. Lakini tunaomba viongozi mliokuwa huko juu tusikilize kilio chetu. Kilio chetu ni kikubwa kuhusu hili daraja.